Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo nimekuja na darasa la kuonyesha dawa hizi, lakini dawa hizi pia ni dawa nzuri sana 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 kwa wewe utakayefuatilia hili darasa letu. Lakini vile vile pia dawa hizi unaweza ukazipata sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini unahitajika uwe makini sana, kwa sababu dawa hizi huwa kuna original na huwa kuna feki. Nikisema kuna original na feki, namaanisha kuna miti mingine unaweza ukaiona imefanana na dawa hizi, lakini zikawa sio dawa hizi. Hivyo basi leo nazionyesha dawa hizi kama mnavyoziona, lakini pia nitazifafanua na mtaelewa kitu gani namaanisha, ni kitu gani ambacho nakusudia. Lakini vile vile itakuwa ni sehemu ya matumizi mazuri sana kwa wewe utakayekuwa na hayo matatizo ambayo nitakayozungumzia hapa. Mimi naombeni nimitoe shaka kwanza jambo moja. Kwenye upande wa maradhi, basi mja yoyote wa Mwenyezi Mungu, mwanadamu yoyote anaweza kaugua maradhi wakati wowote. Kwa hiyo usiache kuziangalia dawa hizi, kwa sababu huwezi kujua aidha kama ni ndugu akatokewa na hili tatizo, au rafiki akatokewa na hili tatizo, au wewe mwenyewe pia ikatokea siku umepata hiyo hali ya matatizo hayo, ikawa ni sehemu ya tayari kuwa umeshajua dawa hii, ikawa ni njia rahisi ya kupata matibabu. Mimi naionyesha hii dawa, lakini dawa hii kama uko ulipo ni rahisi kuipata. Chukua dawa hii, tumia. Kama unaona uko ulipo mazingira ni magumu ya kupata hii dawa, basi wewe nitafute popote wewe ulipo, uwe ndani ya nchi ya Tanzania, uwe nje ya nchi ya Tanzania, basi dawa hii utaipata. Kwa Tanzania uwe mkoa wowote, dawa hii utaipata. Kwa nje ya nchi, uwe nchi yoyote duniani, dawa hii unaipata, kwa sababu dawa hizi tumeshazituma sana sehemu nyingi, sehemu mbalimbali, katika nchi mbalimbali, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu zimefika na zimefanya kazi, na wenye kuzichukua dawa hizi mpaka leo hii ilikuwa ni sehemu ya kumaliza matatizo yao. Pia nimekumbushe jambo jingine. Kuna mambo mengi sana yamekuwa yanaingia ingia katikati, lakini mimi nataka nimifahamishe. Maradhi huwa hayachagui mtu. Maradhi huwa hayachagui dini. Maradhi huwa hayachagui kabila. Hivyo basi wewe uwe katika imani nyingine, uwe katika imani nyingine, usiwe na imani yoyote, basi kuhusu hilo wewe ondoa shaka, kwa sababu hii miti ni ya Mungu na Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu katuletea miti hii ili kuweza kumaliza matatizo yetu kupitia namna tunapoitumia. Kwa mfano sasa hivi nitatoa mfano mmoja. Mtu anaweza akaumwa na upungufu, mtu anaweza akapungukiwa na damu. Kitu kikubwa na cha ajabu, ukienda kule hospitalini, basi daktari anakwambia jitahidi kutumia mchicha kwa wingi ili uweze kuirudisha ile damu iweze kuongezeka katika mwili, kwa sababu una upungufu wa damu. Sasa swali moja unajiuliza, mchicha ukiuangalia mchicha una dalili yoyote ya kuonyesha kuwa ni damu? Kwa nini utumie ili wewe uweze kuongeza damu? Ni kwa sababu hii ni miti ambayo Mwenyezi Mungu kaileta, na anajua kabisa waja wangu wakitumia hivi ndio njia ya kumaliza matatizo. Hivyo basi matatizo yachagui mtu, hilo natakiwa tulishike sana. Na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu haswa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na azidi kuwapa afya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea viongozi wazuri wenye kutuongoza vizuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwekea viongozi ambao wanakuwa wanapambania mpaka afya zetu. Hili ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu nchi yetu kuwa na amani, na Mwenyezi Mungu azidi kuijalia iwe na amani, iwe na utulivu zaidi. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hilo, sababu leo hii tumekuwa tunanufaika, tunapata faida kwa mambo mengi. Viongozi wetu wanakuwa wanatusaidia mambo mengi, wanaboresha vituo vya afya, mambo mengi sana ni kutokana na hali ya uongozi wao ni mzuri. Kwa hiyo sisi tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kuwaombea viongozi wetu kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kutuongoza sisi na kufanya yeye hali ya kuwa kutumikia ule uongozi kwa usahihi kabisa. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na hizi dawa, niende moja kwa moja kwenye upande wa hizi dawa. Hizi dawa kama mnavyoziona hapa, hizi dawa nitavionyesha kabisa majina yake ili msiweze kunanili. Huyu anaitwa Mkubwa Shengolo, Mkubwa Shengolo, Mkubwa Shengolo. Huyu hapa anaitwa Mnyakasosi, Mnyakasosi huyu. Na huyu hapa anaitwa Kikali, na huyu hapa anaitwa Kiapo. Hizi dawa ni mujarabu sana na ni dawa ambazo ziko vizuri sana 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 kwa wewe ambaye utakayekuwa na tatizo hilo, ili ambayo utakayoenda kuikusudia hapa au kuliongelea. Tatizo la kwanza, dawa hizi zinatibu mtu yoyote aliyerogwa. Mtu yoyote aliyerogwa basi anaweza akatumia dawa hii. Dawa hii ataitumia vipi kwa mtu ambaye amerogwa? Chukua hii dawa. Wewe yoyote ambaye una uchawi, chukua hii dawa, mfano wa saizi hii, chukua dawa hiyo, alafu chukua na hapa saizi hii, chukua na hapa saizi hii, alafu chukua na huyu bwana mkubwa huyu, maana huyu ni hatari sana. Chukua naye huyu, chukua saizi hii, usichukue nyingi sana huyu kiapo. Chukua hizo dawa, tumia kuoga kwa muda wa siku 7. Kama una maradhi yoyote katika mwili, unaona kuna vitu vinatembea katika mwili, unaona kuna mazongezonge huyaelewi katika mwili, unaona kuna mwili unakuwa unauma, unapata maumivu yasiyoeleweka, mwili unakuwa na ganzi, unaona unaota ndoto mbaya, una mambo unaona kidogo ambayo sio mazuri ya tofauti tofauti, yani katika mwili. Yani kiufupi, unaona mwili wako kuna vitu vinatembea mwilini, unaona mwili unaumwa, maumivu yasiyoeleweka, unaota ndoto, unahisi unachukuliwa na wachawi, unahisi yani ile hali yoyote, tumia dawa hii. Hii dawa ni mujarabu sana, changanya, nenda kaoge, tumia siku 7. Ukiona kwa upande wako wewe yale maradhi yamezidi, ule uchawi umechukua muda mrefu sana, tumia kwa muda wa siku 14. Tumia kwa muda wa siku 14. Utajionea maajabu makubwa sana kupitia dawa hii. Lakini kwa wewe ambaye haijakuathiri sana, tumia kwa muda wa siku 7. Tumia dawa hii kuoga tu. Na muda wa kuoga, oga asubuhi na jioni. Nikisema jioni namaanisha pale jua ambalo tayari jua tayari limeshazama, tumia dawa hii. Asubuhi oga jua linapochomoza. Asubuhi oga jua linapochomoza, na jioni oga jua linapokuwa limezama. Kama una sihiri, una uchawi wowote katika mwili, basi namihakikishieni na namiambia yoyote yule atakayetumia dawa hii, hata kama mtu ana uchawi umemshika kiasi gani, basi yeye atumie dawa hii kuoga tu, hakika anakwambia mtu huyo uchawi huo katika mwili utasambaratika, utakufa na kuondoka kabisa uchawi huo katika mwili. Tumia dawa hii kwa ajili ya kuondoa matatizo hayo. Kama uko ulipo na wasiwasi kuwa hakuna uwezi kupata dawa hii, basi nambari 06 22 12 48 12. Ofisi yetu iko Dar es Salaam. Karibuni sana Dawa hii unaipata pahala popote popote utakapohitaji dawa hii, basi unaweza ukatumiwa huko ulipo. Na vile vile pia kwa wale ambao huko walipo dawa hii wanaweza kaipata, basi unaweza ukapiga picha ukanitumia ili nikuthibitishie kuwa dawa hii kweli ni yenyewe. Hiyo namba niliyoitaja 0622124812 ndio namba inayopatikana pia kwenye upande wa WhatsApp, lakini pia unaweza ukatumia 0716 21 12 plus 255 716 21 48 12. Nipendelee tu kumikumbusha jambo moja. Sasa hii dawa unayoiona hiki hapo hii, nitakuja kuifundisha hiki hapo namna ya kutoa ule uchawi wa kulishwa mwilini, ule uchawi uliolishwa mwilini ule unakuja kutoa. Unautapishaje? Unamtapisha vipi mtu? Unautapishaje ule uchawi ambao umelishwa mwilini kupitia hii dawa ya kiapo? Ndio nitakuja kutoa darasa hilo. Kwa hiyo basi nikukumbushe tu, usisahau kubonyeza neno subscribe, usisahau kulike na kukomenti ili kuweza kupata darasa linalofuata. Kuna mambo mengi sana leo nitayafunza na kuna dawa nyingi sana nitazitoa. Hizi dawa ni adimu sana na mimi nakuhakikishia huwezi kupata dawa hizi kwa mtu yoyote. Mtabibu yoyote hawezi kukuonyesha dawa hizi. Hii ni sehemu kubwa sana, nimefungua sehemu kubwa sana ambayo najua sehemu hii huwezi kuipata kwa mtu mwingine yoyote. Hizi ni siri sana kwa wale watabibu kutoa dawa kama hizi, lakini leo hii nimeamua nimiwekee wazi dawa hizi na ili iwe ni njia pia ya kumaliza yale matatizo yanayomisumbua. Mimi huwa sifichi dawa, huwa natoa dawa wazi na kila kitu kinakuwa wazi. Assalamu alaikum.